Injinia Hersi Said ameweza kuzungumza na mengi kati ambayo amezungumza ni kuhusiana na namna ambavyo Aziz Ki kilichomfanya aweze kusalia kunako kikosi cha wananchi Young Africans, project kubwa ambayo aliweza kumwahidi ambayo itaenda kuleta mafanikio makubwa kunako kikosi cha Young Africans, ndio kitu ambacho kilimshawishi Aziz Ki aweze kusalia kunako viunga vya Yanga. Lakini kubwa zaidi, Aziz Ki aliomba kuongezewa mshambuliaji ili aweze kufanya vizuri zaidi kunako kikosi cha Yanga. Lengo la Yanga ni kufika hatua kubwa zaidi hasa kunako michuano ya kimataifa. Lakini kitu kingine amezungumza kwamba kama kuna jambo ambalo wana Yanga wanapaswa kuliombea dua liendelee ni uwepo wa GSM kwenye timu yao. Amekuwa akiwasapoti katika mambo mengi mno. Mfano akatoa kwenye inshu ya ngao ya jamii kabla ya kuwashughulikia watu fulani, akimaanisha wekundu wa Msimbazi Simba, alikuja na kutuuliza budget ya bonus ikoje, tulipomwambia akasema haitoshi, akiongeza fungu la maana, vijana wakaenda kupambana tukashinda. Lakini kitu kingine Engineer Hersi Said amezungumza kwamba zile goli 5 ambazo walishinda msimu uliopita ziliwapa wakati mgumu sana. Wapinzani walikuwa wanaenda kwenye mechi zao wakikamia kwa ajili ya kuzuia wasifungwe goli 5, na hiyo ilifanya mechi zao kuwa ngumu sana. Walichokifanya msimu huu ni kuongeza ubora kwenye kikosi chao, hivyo mtu akizuia sana asifungwe goli 5 atapata kichapo cha goli 4. Haya ndio mambo mengi ambayo amezungumza Engineer Hersi Said, yote akionyesha namna ambavyo wanapambania kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini kingine alidai kwamba yeye sio mwajiliwa wa klabu ya Yanga, hivyo apokei mshahara wowote. Yeye ana mambo mengine ambayo anayafanya ambayo yanamuingizia pesa tofauti na Yanga. Lakini kwa upande wa Yanga uongozi unaanzia katika ngazi ya CEO. Kwa upande wake ndo kitu ambacho ameweza kukizungumza. Maoni yako ni yapi? Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.